Nilipigwa, niliumwa wiki 2, nimeokolewa na wananchi wenzangu.
Kwenda hospitali?
Lakini swala hili diwani analifahamu.
Ulienda hospitali?
Mimi sijaenda hospitali, sina hela. Waliniokoa tu na kuniacha nyumbani.
Sasa waliokuokoa kupeleka hospitali?
Mimi hawajanipeleka hospitali, niliugua tu mpaka nikapona. Diwani ameshindwa kunisaidia, wananchi wakanichukua mpaka kwenye ofisi ya CCM mkoa Morogoro. Tumepeleka malalamiko hadi kwa kamishina, kamishina kakimbia, katuachia ofisi. Jamani, Mheshimiwa Mama Samia, kama unalijua Mama Samia, tunakuomba sisi wanawake wenzako tunanyanyasika wakati nchi hii ni ya kwetu. Kwa nini Watanzania wengine waishi maisha ya amani, waishi maisha ya raha, lakini sisi tuteseke?
Mama, tumekubaliana hapa, sikukatishi. Hapa Lukonde nimesema tukienda tutakuta kuna watu wengine wanaishi kule. Wale hawana mgogoro.
Ndio
Nao ni Watanzania.
hao ndio Watanzania.
Na wao ni Watanzania. Wako Watanzania wako pale Lukonde, hii kata Tomondo na wananchi wengi zaidi.
Ndio.
Lakini hapa tuna watu 181. Ndio tunajaribu kusikiliza hapa kwa kipindi kirefu ili kufahamu kijiji cha mwenyekiti hapa kina watu zaidi ya 2000. Kwa nini watu wengine wako kijijini wanaishi vizuri na kwa nini watu wengine 181 wako?
Yaani kisa kikubwa ni kwamba sisi tuko kwenye mgogoro, na ndio maana hata huduma muhimu sisi hatuna. Hatuna mabomba ya maji. Kila yakiletwa mabomba ya maji kijijini wanasema hao wako kwenye mgogoro. Hatuna barabara iliyokuwa nzuri, na ndio maana sisi huwa vikao tunafanyaga kule. Ndio maana leo mmekuja mmewekwa hapa kwenye kambi kulingana na njia chafu. Alafu hapo hapo inapofanyika michango ya maendeleo ya kijiji kama vile shule, zahanati, sisi tunachangishwa. Lakini kwenye huduma muhimu, mheshimiwa, tukikupeleka kwenye maji tunayokunywa tunachangia na ng'ombe, lakini wenzetu Lukonde wana mabomba. Kwa hiyo sasa sisi tunakuomba mheshimiwa,
Kwa serikali imefanya kazi nzuri Lukonde, kuna mabomba, kuna shule, kuna huduma.
kweli kabisa, na barabara safi.
Kuna mabomba, kuna shule, kuna huduma. Kwa hiyo nao mliseme sababu Dr. Samia anapeleka pesa nyingi sana za maendeleo. Na nimempamba hapa mbunge wenu. Kijijini kuna maendeleo. Ila watu 181 ama kaya 181 ndio ziko hapa.
Tunaumia, tuna familia, hivi tuibe? Tufanye nini mzee? Mheshimiwa, tufanye nini? Tufikie kuwakaba watu tuwaue? Si tunaishi kwa ajili ya mashamba, tunalima, tunateseka. Hebu angalia watu kama hao wanyonge. Siku moja nimekuja nimekuta mama wamemchomea moto huyu. Mimi nimesumbuka, nimejitahidi kumzimia moto huyu mlemavu angeungua, lakini wafanyakazi wamemchomea moto. Tunakwenda wapi? Nimeshindwa kuelewa.
Watu wengi waliozungumza wanakiri kwamba operation vijiji watu hapa walihamishwa. Uongo kweli? Sisi kwa mujibu wa sheria ya ardhi, sehemu watu walikohamishwa wakaenda kwenye operation vijiji panaitwa mahame, na kuna uwezekano mahame hayo pakaanzishwa kijiji kingine wakaitwa watu wengine, sababu hata kule mlikotoka mkahamia, inawezekana kuna watu wengine walikuwa kule wakaenda sehemu nyingine. Na ndio maana katika kitu sheria namba 5 ya vijiji ya mwaka 1999 imekisema kwenye fungu la 15 ni kuzuia watu kurejea kwenye mahame. Sasa napata picha hapa, inawezekana sheria hiyo mliwahi kuisoma mahali, kwa sababu sheria ile ilisema mwisho wa kurejea kwenye mahame ni mwaka 77. Lakini watu wengi wanaozungumza hapa wanakiri kwamba watu walihama kwenda kwenye vijiji vya ujamaa, ila kuna maelezo yanatengenezwa kwamba walitoka kwa miezi mitatu tu. Yaani operation yenyewe ya vijiji haikudumu kwa miezi mitatu, ilikuwa ni operation zaidi ya mwaka mmoja. Sasa haiwezekani wakati watu wanahama kwenda, wakati huo kuna watu wanahama kurudi. Lakini inawezekana hoja inayotengenezwa inataka ipate kutovuka ule mwaka 77. Baadhi ya wachangiaji waliozungumza hapa wanakiri kwamba mwaka 85 kuna shamba hapa lilipatikana, shamba la Tailors Cooperative Society Limited. Na mzee hapa ameeleza historia, ni mtu wa mwaka 50. Anakiri kwamba shamba hili kuna kijiji kiliombwa na shamba likapatikana. Kwa shamba hapa lipo. Sasa kama kuna mtu anasema shamba limetoka hewani, shamba lipo.
Na mzee amezungumzia mpaka umiliki wake na hati yake na umri wa hati na vitu vingine. Lakini kuna jambo hapa nimelisikia kwamba kijiji cha Lukonde, amesema mwenyekiti na baadhi yetu tumesema, kinayo senta yake. Senta ipo, kuna watu wanaishi, kuna shule ya msingi, kuna maji, kuna utaratibu kule wa maendeleo. Lakini hapa zipo kaya 181 na kila kaya inasema yenyewe hapa ni mahame ya babu zao, lakini sababu alirudi mwenyewe. Wale ambao kwanza tulitambue shamba na kufufua mipaka yake, na kwa utaratibu, sababu shamba lina hati, tuseme wale wote walioko ndani ya hati ni wavamizi kwa hoja zozote zile walizonazo. Alafu baada ya hapo mwananchi yeyote anayeona hana pa kurudi, maana kuna wengine wamesema kule Lukonde wana maeneo, anayeona hana pa kurudi awasiliane na uongozi wa kijiji, awasiliane na mkuu wa wilaya, aombe eneo. Mkuu wa wilaya atamwambia mimi kwenye wilaya yangu kwenye eneo hili, labda na eneo lingine, na uwezo wa kupatia eneo kiasi kadhaa kwa ajili ya kuendesha shughuli zako, kwa sababu mimi nikuja Morogoro leo siku ya pili sijapewa sentimita moja ya eneo. Mkuu wa wilaya huyu hapa, nilikuwa na mkuu wa wilaya Kilombero jana, nilikuwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero, mimi sijapewa eneo. Na wako Watanzania wengi nchi nzima hii hawajapewa eneo lolote na serikali, wako kwenye vijiji vyao na maeneo yao ya mirathi, wanaendelea shughuli zao. Kwa katika sisi hapa kaya 181, yule ambaye anajiona kwamba kule kijijini hana pa kwenda, Mama Sanga hataki kurudi huko kwao, anakumbuka kwa mzee wake aliyomkarimu hapa, aandike barua ya maombi. Akiomba mkuu wa wilaya utashughulikia kwa mamlaka ulionayo, alafu utawapatia kila mtu. Na kwa bahati mbaya sana ni wasihi, masuala ya ardhi ni bora upambane na nafsi yako mwenyewe. Haya kuleta kamati, mtachanga pesa, mtafungua kesi huku, mtashindwa huku, mtakuwa na safari za Dodoma. Haya leo niko hapo Morogoro, alikuja Dodoma ataniona? Si gharama tayari hiyo. Na mimi tokea niteuliwe nimeomba sana Watanzania mningoje, nitakuja mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji. Ndio kazi inayotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunahudumia Watanzania. Leo ukija Dodoma utunikuta. Kwa nadhani kuanzia sasa tenge muda mzuri, labda ndani ya siku 60 mwe mmefikia kwenye mwafaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.